Nini? Wewe, hebu leta hiyo simu. Yaani mimi nataka kuchukua simu unakatazia. Unachati na nani hapa?
Sasa ulijua ni nini?
Yaani kupewa habari tu mtu anaolewa unashangaa kiasi hicho mpaka unashtua watu.
Ndiyo, lazima nishangae kwa sababu mtu anayeolewa ni wa huko mtaani kwetu. Yaani alikuwa na tabia za ajabu ajabu. Maana hata pale mtaani hakuna mtu yeyote alijua kama Mwajuma ataolewa kwa tabia zake zile zilivyokuwa chafu. Ndio maana hapa mwenyewe nimeshtuka na kushangaa. Yaani nimepata mshangao. He? Hii si namba ya Amara hii. Ina maana mtaa ameshindwa kabisa kuachana na huyo mwanamke. Mtawa, kwa nini upokee simu zangu? Pokea simu. Na mazungumzo muhimu sana nataka kuongea na wewe mpenzi wangu. Ha? Kumbe hichi ndo kinachoendelea. Yaani mimi ninajiheshimu ili tudumishe ndoa yetu, lakini kumbe bado anaendelea na huyu mpuuzi. Sasa kama yeye anafanya vita baridi, basi mimi nitakuja na vita ya moto.
Moyo wangu na siri, usiku naiwaza, nikikuita moyoni, wewe unanisikia. Siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Hebu tulia mke wangu. Hivi unajua hapa tuko sebuleni na Fina anaweza akatokea hapa muda wowote ule. Vipi akituona? Haileti picha nzuri mke wangu. Tulia.
Basi twende chumbani mume wangu. Kiukweli nimekumisi sana. Alafu nina hamu na wewe sana kiasi cha kwamba nashindwa kabisa hata kujizuia. Nimeimisi sana mechi ulionipatia juzi. Twende basi chumbani.
Nakuelewa mke wangu. Lakini juzi tu hapa umetoka kuniambia umeenjoy sana. Na kile tulichokifanya ni kwamba umeridhika sana. Nilitegemea labda baada ya wiki hivi ndio utakuja kunihitaji tena. Lakini siku mbili tatu tu unataka tena. Ina maana haukuridhika eh?
Hapana bwana Gozi, mimi nilienjoy tena sana tu, lakini mume wangu, si unajua ni muda mrefu sana mimi na wewe hatujakutana vile. Alafu sasa kitu usichokijua baba, yaani spidi uliorudi nayo safari hii imenichanganya sana kiasi kwamba nashindwa kukaza kabisa hata hizo siku mbili. Mume wangu, siku ile nilikuwa nimelewa sana, kwa hiyo leo nataka twende tukaonane macho kwa macho. Nataka niende nikakuonyesha utundu alionifundisha mama. Nataka nikakupe vitu alivyonipa bibi yangu, bila kusahau utundu alionifundisha somo yangu. Twende chumbani mume wangu.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa.
Lakini muda huu nilikuwa nahitaji kutoka mara moja. Sasa nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Nitafanya unavyotaka mke wangu.
Basi sawa baba. Acha mimi niende chumbani nikajioge maudi, nikajiandae. Nataka ukija leo nikupatie kitu amazing kitakufanya ukikaa kazini unawaza muda wote Nancy, Nancy. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Vipi mume wangu? Mbona hea hea kama hivyo? Unaenda wapi muda kama huu? Alafu isitoshe haujaniambia mimi kama unatoka wala hujaniaga.
Nimeona haina haja kwa sababu sitochelewa kurudi. Kuna jamaa wangu naenda kumcheki hapo barabarani. Kisha nitapitia kwa Mpauko, kuna kazi nataka nimpe.
Sio kweli. Wala uendi kuonana na rafiki yako. Unaenda kuonana na ex wako. No, sio ex wako, ni mpenzi wako.
Naona sasa unatafuta ugomvi na mimi, si ndio? Yaani swala la kuishi kwa amani na mimi unaona shida, si eti? Kwanza huyo mwanamke mimi nikaona naye wa nini? Mama, sometimes tumia akili. Alafu usipende kunichanganya na mambo mengi sana kichwani.
Mbona makasiriko mume wangu? Mimi naongea kwa amani tu na upendo. Hata hivyo mtawa, mimi sikusingizii wala siongee uongo. Amepiga simu haujapokea, hivyo akatuma SMS. Kwa bahati mbaya ulikuwa umeenda kuoga. Mimi nikaisoma. Mtawa, nimepambana sana kuwaachanisha, lakini nimeshindwa. Hivyo inabidi nikuache uendelee naye. Mume wangu, sina ubaya na wewe wala yeye. Kuweni na amani tu. Sina chuki. Nimesafisha nia moyoni. Na kama itakupendeza, basi umuoe mke wa pili. Safari njema mume wangu.
Hivi wewe nilikwambiaje kuhusu kuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa?
Si nilikwambia unipigie simu kabla ya kuja? Haya, vipi kama usingenikuta?
Jamani Shenzo, mimi nilijua kuwa upo, ndio maana nikaja. Shenzo mpenzi wangu, leo nahitaji tufurahi. Kiukweli nimekumisi sana.
Sikia Maua, mimi sihitaji kufanya hicho ambacho nakihitaji. Alafu sipo kwenye mudi kabisa. Kwa hiyo naomba uondoke. Tena iwe mwanzo na mwisho kuingia humu ndani bila ruksa yangu.
Shenzo baba, punguza hasira babangu. Ni jukumu lako wewe kunipatia kila mimi ninachokihitaji kutoka kwako, na ni lazima unipatie kwa sababu mimi nakuhitaji.
We usinisogelee. Naomba utoke humu ndani kabla sijabadilika. Toka moja. Ondoka mbili.
Jamani Shenzo, mbona uko hivyo?
Maua, nimekwambia ondoke ndani kwangu. Mbona tuelewani? Ondoka bwana.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi, umeshindaje?
Mimi nimeshinda salama. Sijui wewe. Vipi? Mbona leo umerudi mapema hivyo? Unaumwa au kuna tatizo kulikotoka?
Hapana. Ila nimepata break tu hivyo nikaona nirudi nyumbani mapema. Lakini hata hivyo nilikuwa nahitaji nizungumze na mama. Yuko wapi? Au atakuwa ndani amelala?
Mama hayupo. Ameondoka, ameelekea kule kwenye mashamba yetu. Maana alipigiwa simu kwamba kuna mtu ameingia kwenye mpaka wetu. Hivyo mama ameenda kufuatilia mambo ya Beacon.
Basi sawa. Nitampigia simu ili nijue amefikia wapi. Ili kama yeye atashindwa kumalizana nao, basi mimi niende kwa ajili ya kumsaidia.
Sawa. Ila mama kasema amani aliyoiacha ndo aikute hiyo hiyo. Maana yake usigombane na wifi. Na kama kuna kitu chochote utakiona hakiko sawa, mama akasema umpigie simu. Usijichukulie maamuzi mwenyewe.
Basi sawa. Nenda kaniitie wifi yako, nahitaji kuongea naye.
Da, kaka, Amara inabidi apigwe. Tena apigwe sana, maana michezo anayoicheza ni michezo hatari. Hivi shemeji yangu ninavyomjua alivyomtata vile, patararika leo kweli? Au ndo tena mtaanza kukimbizana na mabegi kama siku ile?
Yaani kiukweli mimi hapa nachanganyikiwa. Yaani sielewi hata nini nafanya. Na mbaya zaidi, namba za mke wangu anazo. Yule kichaa hashindwi kuposti hata kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hana cha kupoteza. Hebu jaribu kufikiria, kama amekubali kuachika kisa mimi, atashindwa kuposti?
Yule anaposti tena, unakuwa maarufu kwa utupu wako. Alafu kaka, mimi kuna jambo nahisi katika hili swala, Amara hatakuwa peke yake. Namaanisha lazima yupo mtu anayeshirikiana naye. Kiufupi, kuna mtu kaona utupu wako. Yaani hapo hauna sehemu za asiri tena. Lakini mimi na wazo kaka, Tumnyang'anye simu Amara.
Vipi kama hakutumia simu yake? Na kama wameshirikiana basi lolote inaweza kutokea. Unajua, tunaweza tukamnyang'anya simu. Vipi kama alihamishia kwenye simu nyingine? Au labda hakutumia simu yake akatumia simu ya rafiki yake. Basi hapo ndipo atapata hasira na ataenda kuposti. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Basi sawa. Hilo swala wewe niachie mimi. Wewe nenda kapambane kudiri na mke wako. Hakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Ila kuhusu hilo acha nilishughulikie mwenyewe.
We Mpauko, una uhakika unalimudu hili? Usije ukaharibu ikawa mbaya zaidi.
Sikiliza nikwambie wewe kaka, mimi ukinitengea penalti, mimi nafunga wakati ambao mashabiki wote wameshakata tamaa, mimi ndo nachukua ushindi. Mimi nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa, kwa hiyo tegemea ushindi.
Niliposikia unaolewa, nilipata kimuhemuhe. Nikawa natamani kuingia kwenye ndoa. Lakini unaponisimulia hayo unanitisha. Sitamani tena kuingia kwenye ndoa.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani sikujua kwenye ndoa kama kuna changamoto nyingi kiasi hichi. Maana ninayokutana nayo ni mazito mno. Laiti kama ningejua toka mwanzo, nisingekubali kabisa kuingia kwenye hiyo ndoa.
Lakini pamoja na haya yote, mimi sikushauri wewe kuvunja ndoa yako. Sikushauri kabisa kuachana na mtao. Na ninaamini kipindi ambacho wewe unaolewa, watu wengi sana walikuonea wivu. Sasa ukija kufanya maamuzi kama hayo, hauoni kama utatoa nafasi ya vicheko kwa watu wengi sana?
Na ndio maana nipo hapa kwako shoga yangu. Nataka ushauri wako, nifanyeje? Yaani mpaka nafika hapa, maji yamenifika shingoni. Na kwa kweli sijawahi kumwambia mtu yoyote ninayoyapitia zaidi yako wewe. Na imani utanisaidia na utanipa ushauri mzuri.
Sikia rafiki yangu, kabla ya hadithi yako nishasikia hadithi za watu wengi sana katika ndoa zao, lakini bado wanadumu. Hivyo wewe si wa kwanza kupitia hayo unayoyapitia.
Sawa. Unanishauri nifanye kitu gani sasa?
Kama yeye anaona wewe hautoshi na anakwenda kuitafuta furaha yake sehemu nyingine, basi na wewe unayo nafasi ya kutafuta furaha yako sehemu nyingine.
Sawa shoga yangu, lakini mimi ninaogopa. Vipi mume wangu akija kujua kama nafanya upumbavu kama huu? Si itakuwa balaa kwa upande wangu? Au hilo unalifikiriaje?
Kwani amefanya mambo mangapi na umegundua? Wewe umefanya maamuzi gani? Dawa ya moto ni moto. Kwa nini ujizeesha wakati umri wako bado?
Karibu. Ah, mamu, umekuja? Vipi utokako? Kwema?
Kwema Shenzo. Najua ulijisikia vibaya sana mara ya mwisho nilipokujibu vile, lakini nimekuja ili tuweke sawa. Samahani sana Nimekuja kutuliza hasira zako. Nataka uwe sawa.
Ah, hatimaye ile furaha yangu imerejea. Kiukweli hapa kwenyewe mimi nilikuwa nakuwaza wewe mamu. Yaani wewe mwanamke utakuja kuniua kwa mawazo. Karibu kipenzi changu.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Siyo pete, siyo sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa.